Na moja kwa moja kutoka studio za Serengeti TV, hii ni meza ya magazeti, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya wiki. Na leo utakuwa nami Susan Maro, ikiwa ni tarehe 18 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Na magazeti nilionao siku ya leo ni pamoja na Uhuru, Habari Leo, Nipashe, Jamvi la Habari, Mwananchi, lakini katika michezo na burudani tutakuwa na Mwanaspoti. Nikukumbushe tu kwamba kipindi chetu kimedhaminiwa na Vodacom. Twende break fupi tutasikiza wadhamini wetu. Tukirudi nitakupitisha moja kwa moja kwenye vichwa vya habari vilivyojiri siku ya leo.
Chief, mambo vipi?
Ile issue yangu tuna solve vipi?
Au nikufanikishie faster na M-Pesa?
Hiyo si ndio yenyewe? Au hutaki kuingia mjini?
Poa poa.
Sinaweza kulipa kwa M-Pesa eh? Wewe tu. Baadaye si ndo unaingia mjini bwana.
Bibi, itakuwa luku hiyo. Lipia basi fasta kwa M-Pesa twende mjini.
Okay, nalipia.
Oh my God. Baby, tumeshinda gari.
Umeshinda?
Baby,
Yeah!
nimeshinda.
Twende mjini ukiwa na M-Pesa. Tuma pesa, lipia bili na bidhaa, nunua luku, vifurushi na huduma nyingine za M-Pesa, upate nafasi ya kujishindia bodaboda kila siku, bajaji kila wiki na ndinga mpya. Halafu tukutane barabarani.
Naam, tumerejea na moja kwa moja nikupitishe kwenye habari za leo nilizokuandalia siku ya leo. Na tukianza na gazeti la Uhuru, habari kuu inasema Jenista Megi waibuka uteuzi wa Stergomena. Wanasema Stergomena ni mwanamke shupavu mwenye historia ya uongozi. Lakini pia watoa wito kwa wanawake nchini kuchapa kazi kuthibitisha ubora wao. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Lakini habari nyingine inasema Mdeme awataka wanachama wa CCM kwenda na kasi ya mabadiliko duniani. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania. Lakini habari nyingine inasema Chongolo awasha moto Mtwara. Huyu ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daniel Chongolo amebaini tatizo la kukosekana dawa watumishi wa vituo vya afya na kukatika umeme. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Lakini habari nyingine inasema Kachero aeleza alivyowakamata washtakiwa kesi ya Mbowe. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Uhuru. Jipatie nakala yako ili uweze kujisomea habari kemkem zilizojiri katika gazeti hili la Uhuru. Lakini tukihamia kwenye gazeti la Habari Leo, habari kuu inasema Marekani yaahidi kuwekeza Zanzibar. Inawekeza nini? Jipatie nakala ya gazeti la Habari Leo, habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Lakini pia habari nyingine kwenye gazeti hili la Habari Leo inasema mabadiliko makubwa yaja TANESCO Januari. Lakini katika habari picha hapa tunaona waziri wa nishati Mheshimiwa January Makamba akipata maelezo kutoka kwa naibu mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Tanzania TANESCO Bwana Abubakar Isa wakati alipokagua kituo cha kudhibiti mifumo ya umeme wa gridi ya taifa Ubungo jijini Dar es Salaam jana. Lakini tukisalia kwenye gazeti hili la Habari Leo, habari nyingine inasema Mbarawa ataka mapato zaidi TPA. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa hili gazeti. Jipatie nakala yako ujisomee. Lakini pia machinga 6,000 kupangwa masoko ya kimkakati Dar es Salaam. Hii ni katika ile kampeni ya kuwataka hawa mamachinga wasizonge zile pembezoni mwa barabara. Kwa hiyo wanaandaliwa mikakati ya kuwapanga vizuri katika masoko yanayoeleweka. Lakini pia habari nyingine inasema Chongolo, wakulima wa korosho hamtokatwa fedha za pembejeo. Habari hiyo utapata katika ukurasa wa pili. Lakini pia Profesa Luhanga mkewe Mrema kuagwa Jumatatu. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Lakini tukihamia kwenye gazeti la Nipashe, habari kuu inasema kesi ya Mbowe, mawakili utetezi washtukia jambo. Kila mshtakiwa kutetewa na mwanasheria wake. Shahidi adai watuhumiwa walipata mafunzo ya ukomando. Habari hii pia inaendelea katika ukurasa wa pili. Jipatie nakala yako ya gazeti la Nipashe ili upate taarifa zaidi. Lakini pia habari nyingine inasema machinga waanza rasmi kuondolewa barabarani.
Habari hii lakini pia utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Jipatie nakala yako ili usome kiundani kabisa. Lakini habari nyingine inasema mbaroni madai kukutwa akichezea sehemu za siri za mtoto wa miaka 3. Naona hizi tabia zimekithiri sana, sheria itachukua mkondo wake. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini tukihamia kwenye Jamvi la Habari, habari kuu inasema ziara viongozi CCM ya tikisa Mtwara. Chongolo, Mdeme, Shaka na Kihongosi wagawana wilaya za kutembelea ili kujionea utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika maeneo hayo. Lakini pia watoa maelezo kwa viongozi wa serikali kufanyia kazi ilani ya chama hicho. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3. Habari nyingine inasema bilioni 53 zatolewa kukamilisha ujenzi wa hospitali 67 za wilaya. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini pia serikali yatoa tahadhari homa ya uti wa mgongo. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Jipatie nakala yako ili upate maelezo zaidi juu ya hii homa ya uti wa mgongo inakuwaje. Lakini pia habari nyingine inasema Mbarawa aitaka TANROADS kupima ubora barabara kwa mitambo maalum. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 5. Jipatie nakala yako ya Jamvi la Habari ili usome kiukamilifu kabisa. Naam, tukirejea kwenye gazeti la Mwananchi, habari kuu inasema Rugemalira sasa aibua wanasheria, wapendekeza mamlaka ya DPP kisheria kutizamwa upya, lakini pia wataka ukomo muda wa upelelezi wa kesi mahakamani. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine inasema mawakili wahoji shahidi kuhamisha washtakiwa kituo. Hii ni katika mwendelezo ile kesi ya Mbowe. Na inaendelea katika ukurasa wa pili. Kujipatia nakala yako utapata habari kamili. Lakini pia habari nyingine inasema kauli ya Samia kutikisa baraza. Ni kauli ipi hiyo? Jipatie nakala yako utapata habari kamili kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari nyingine pia tukisalia kwenye gazeti la Mwananchi inasema abiria kuchimba dawa dakika 20. Ni kwa nini imekuwa dakika 20 abiria kuchimba dawa? Jipatie nakala yako Mwananchi, utaipata habari hii katika ukurasa wa pili. Lakini pia habari nyingine inasema tahadhari homa ya uti wa mgongo. Jipatie nakala yako ujionee ni tahadhari gani hii imetolewa juu ya ugonjwa huu wa uti wa mgongo. Hiyo ilikuwa ni gazeti la Mwananchi. Lakini sasa tukienda kwenye michezo na burudani, katika gazeti la Mwanaspoti, habari kuu inasema Gomez aanza surprise. Ni surprise gani hii? Ni kuelekea katika Simba Day ambayo inafanyika siku ya Jumapili tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Lakini tunaona kwamba sherehe itaanza asubuhi kwa burudani za wasanii kibao kabla ya jioni kufanyika mechi dhidi ya Simba na TP Mazembe. Na tumeona kwamba kikosi cha TP Mazembe tayari kiko njiani kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mechi hii dhidi ya Simba. Lakini pia Yanga wakwea pipa kwa mzuka. Hii ni katika mwendelezo wa ile ligi ya mabingwa Afrika. Lakini pia tunakutana na habari nyingine inasema Hitimana atoa siri ya Kagere. Ni siri gani hii? Jipatie nakala yako ya Mwanaspoti ili uweze kujua mwenyewe kiundani kabisa ni siri gani hii ambayo imetolewa. Lakini pia wewe mfuatiliaji wa Premier League, leo kutakuwa na mtanange dhidi ya Burnley na Arsenal majira ya saa 11 jioni. Ni hayo tu niliyokuandalia mtazamaji wangu kwenye meza ya magazeti. Nikukumbushe tu kwamba wewe ambaye bado hujaanza kutufuatilia, tufollow katika peji zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SerengetiTV. Share, like, comment. Lakini pia kwa upande wa YouTube, wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali subscribe na hit notification bell yako ili pindi tunapokupandishia vipindi vipya na habari tofauti tofauti uwe wa kwanza kuzipata. Lakini pia usisahau kulike, comment na kushare katika ukurasa wetu wa YouTube. Ni hayo tu niliyokuandalia siku ya leo. Hadi wakati mwingine, nikutakie weekend njema.
Chief, mambo vipi?
Ile ishu yangu tuna solve vipi?
Au nikufanikishie fasta na M-Pesa?
Hiyo si ndio yenyewe? Au hutaki kuingia mjini?
Poa poa.
Naweza kulipa kwa M-Pesa eh? Wewe tu. Baadaye si ndo unaingia mjini bwana.
Bibi, itakuwa luku hiyo. Lipia basi fasta kwa M-Pesa twende mjini.
Okay, nalipia.
Oh my God. Baby, tumeshinda gari.
Umeshinda?
Baby,
Yeah! Tumeshinda gari.
Twende mjini ukiwa na M-Pesa. Tuma pesa, lipia bili na bidhaa, nunua luku, vifurushi na huduma nyingine za M-Pesa upate nafasi ya kujishindia bodaboda kila siku, bajaji kila wiki na ndinga mpya. Halafu tukutane barabarani.